Welcome back, guys. It's Under the Influence Show. Remember, every Sunday we bring to you this show. Of course, we bring your TikTokers, your content creators, and we just began last week to host the politicians on this show. So this week we were to host Steve Lodge. He's the most influential student at Kenyatta University, but unfortunately alikuwa na ODM rally at Kisumu, but we are working on that. We'll be hosting him next week. For now, we have a content creator. He is called Dan. Yeah, he's called Dan Creative, and he is one of the amazing creators. I've been following their content on TikTok, and he's here with us. Niaje Dan?
Ya, niko fiti sick man.
Uko fiti kabisa.
Kabisa.
Umechill chill rada
Kutulia tu.
Ama hivyo ndio unakwanga?
Nakuanga hivyo by the way. Offline nakuanga hivyo.
Na online?
Online lazima nipige.
Lazima upige mdomo mdomo.
Eh,
Thanks for coming for the show.
Thanks for the invite, manze.
So we just had some few things for you here.
Okay.
Hope you are ready.
Ah, niko ready, niko ready.
Kwani ulianza content lini?
Content nimeanza September.
Last year?
Yeah, day two nimejoin KU.
The same day ukaanza hiyo siku?
So nimejoin day yenye nilijoin kuna msee tulikuja, najua Nelsi.
Nelsi ni I think nishamsikia.
Yeah. So Nelsi ndo tulikuja. I think after nimeregister sikuwa hadi namjua. Ni kitu hapo fulani tulifaa kuscan. So nikamwambia niskanie, taenda kunitumia. Tukaenda naye home. Siku ya pili saa tukaanza kuongeaongea. Siku ingine tukaenda hivyo Arboretum. Tukasema kuna kitu Kali Dance alikuwa anafanya hizi stuff za anakuuliza swali badala ujibu anajibu.
Eh, najua.
Saa mi nikajaribu nikafanya hiyo, tukaona ina work.
Oh.
Kidogo kidogo akaleta kina Ebube na hivyo tu ndo tulianza, hadi mi sijui nilianza aje.
Na before umeet nani, umeet ni Kelsey Or Nelsi, before umeet Nelsi, dream yako ilikuwa kufanya content?
Nelsi, ya. Hadi sikuwa nafikiria kitu kaa hiyo kwa maisha.
Yeye ndiye alikwambia yo tuanze kupiga shughuli.
Nilikuwa Nimefocus nikuje nipate first class.
Then nini ika happen kwa barabara?
Eh, first class manze, cha kwanza ya, inakuja tu.
Okay, na ulisema ulianza hiyo nini ya tuseme naweza ita street interview, si ndio?
Eh, nilianza hiyo though nilipiga tu moja.
Later on uka switch kwa content.
Ya, nikianza ilikuanga ulikuwa unapata ku create content ni ngumu juu saa kukama up na idea yako yenye si ya mtu, juu saa ukipiga kitu ya mtu mwingine si utaambiwa hii si yako, hii umekopi.
Si bora imesonga tu na wewe unaendelea.
Ah, Haitasonga hiyo kwanza.
Si ulisema ulipost ya kwanza na ikapika?
Ah, ah, ni wao waliniambia iko sawa, haikupick sana though. Eh,
Ndio ilipata engagement kiasi.
Tuseme tu kiasi for that time juu after nime create, imagine nilishoot content na hiyo day tu ndo nilienda nika create account, hadi sikuwa na account.
Kwa hivyo ulienda shoot kama una account?
Eh, so nilipost nikiwa zero followers.
Ikaleta followers wangapi?
Sikumbuki hadi.
But ilileta leta.
Si sana, najua hiyo siku ya kwanza ni zile follow for follow, eh, hiyo time ya kwanza, lakini saa by the time inaenda tu ikipick.
And since uanze content, like nini imekuwa ikumotivate u keep kupush?
I think ni Nelsi.
Yeye ndiye amekuwa ikwambia?
Yeah, sometimes niko chini ananiita ananiambia acha ujinga kuja tu shoot.
Na by the way, time uko chini, time ujisikii kushoot vitu kaa hivyo, huo una handle aje hiyo?
Hii inakuanga ngumu, lakini saa unafikiria some point. Saa Nelsi alikuwa ananiambia kumbuka ulianza ukiwa zero, so unawezaje hiyo time tuseme nikiwa kitu 5 ananiuliza unawezaje acha ukiwa 5? Nakaa chini nafikiria, naona acha tu ning'ang'ane. Then pia nikiwatch tu hivi naona kina Mokaya ndo hao washa shine, eh, nasema wa acha tu mimi nijaribu pia, nikujaribu though.
But wanasemanga you don't compare yourself to other people.
Yeah, but lazima ukuwe na mse una look up to.
Okay, who are you looking up to?
Let's say sana sana Mokaya.
Mokaya.
Eh, juu saa skits zake ukiangalia
Na huwa una admire kuwork na nani kwa hii industry ya content?
For now. For now itakuwa ngumu though. Wenye tuna work nao Nelson na Ebube hao wako sawa.
And what is the most embarrassing thing you've ever done for content?
Hata si moja.
Tuambie hizo kadhaa. You have time.
Okay. Embarrassing. Hebu clarify vizuri.
Like nini, nikuelezea aje? Nini umewahi fanya juu ya content ukaona hii yenye ulifanya juu ya content but in real life huwezi ukaifanya?
Ah, hebu nione. Vitu ni mingi. Kuna, okay, tukianza kwanza tulibuy mics. Mics tulibuy 1500. Saa hizo hata una do. Mics zenyewe tukakuja tukasikiza hadi hazitoi sauti, unasikia ni kaa ti. Saa hiyo
Aha.
Sasa tukaangalia tukasema better tu simu. Saa nilikuwa tu nakaa hivi chini nasema 1500 ni chapo ngapi? Hiyo nitakula siku ngapi?
Okay.
Saa hiyo na tena tunafika pahali mi sinaishi Roysa.
Yeah.
Naweza kuja nafika KU napata hakuna shoot. So nauliza si ningekaa tu nilale ama nifanye tu vitu zingine.
Like mmeagree alafu ukuja unapata hakuna watu.
Saa unajua saa tukianza unajua naendanga tu naambia msee tunaweza shoot, mi ni mkali. Nakwambia hebu nione page yako. Saa hapo saa ndo mna draw hiyo line.
Akiona followers ni kiasi, hapo ndio ana draw the line.
Unaanza kusikia oh, niko allergic kwa social media, babangu ataniona.
Sana sana madem ndio hukuwa na hiyo tabia.
Sasa juu mi sasa na Nelsi, unajua saa si hatuhitaji boy mwingine. So saa madem saa ndo tunahitaji. Inasumbua. Sijui shida ya madem ni nini. Na unaona tu kila pahali naonanga tu wakienda wakijipiga picha. Sijui ni allergy gani hiyo.
Ikifika time ya content ako allergic.
Hey, guy. Wacha tu.
Na sasa nini ile kitu weird dem ushai approach dem mfanye content akakwambia ukaona hii hata make sense?
So kuna hii day tulikuja tu tukaagree na madem vizuri. Tukawambia si kesho tutakuja shoot, sawa. Nimekuja nikachukua Nelsi, tunakuja tunafika KU saa 9 za mchana, tunawapigia eti wanatuambia wamelala.
Sasa kwani na mliwapanga the previous day?
The previous day tulikuwa na wao. Kwanza unajua alituchocha, tulipatana na wao saa wakatuambia twende tuwabaie ice. So mi tunawapeleka hivi nasikia eti wanasema tukuje China Square. Kakumbuka niko na soo kwa mfuko. Wanasema China Square. Nikaangalia tu Nelsi nikamsignal, tukawambia fanyeni aje, tuko na haraka. Tukaenda saa hapo hivyo kwa gate. Tukawabuyia hizo za 40 40. Saa tukaacha saa tumeagree. Tunakuja tu saa 9 vizuri tunawapigia. Oh, mi nimelala sijui.
Sasa jisikii kutoka.
Nikwambie hiyo siku tulifeel hadi haikuwa, ilikuwanga on Saturday. So si siku ya class. Tulifeel embarrassed.
Kwani si mngestua tu mademu, unaenda Boreta mademu wanakwanga wamejaa tu.
Mwingine kwanza unajua shida ni unasikianga, hebu kwanza ni explainie content. Ukimtaja tu sijui eti nataka ukae manzi yangu. Hapo hapo ukipost boy wangu ataona, niko like si ni content. Saa hapo tu ina kupata ni ngumu. Kwanza madem better hadi boy, maboy hawananga shida.
Dem anaweza kuangusha last minute.
Kwanza mkiingia mambo sijui na love nini.
Content ikuwe ya love love.
Hey, ni hivyo.
Na dem ashai kuambia umbuyie supper juu ya kushoot ama umbuyie food juu ama umlipe kitu kaa hiyo?
Kianza saa kuna nilikuja tu kwa class nikauliza, nilitext hadi kwa group. Nikauliza kuna dem tunaweza shoot naye, naweza taka kufanya maskits. Wana DM lakini unaenda ku approach msee anakuambia eti skit moja 1500. Unajua shida ya watu ni so yeye akikuona tu anaona tu pesa. Hiyo content tunaenda kupiga itakulipa na hadi maybe hata itaenda. So pesa, madem na pesa. Sijui.
Dem gani ushaitolea pesa juu ya content, na ile pesa mingi yenye umeitoa ukapea dem ati ndio mfanye content?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna dem umeilipa?
Mi mwenyewe ni comrade. Ikifika hapo kwa pesa we acha tu. Nitapiga peke yangu.
Unaachana nayo.
Hapana, acha ikae.
Okay.
Sasa mi utaniharibia hesabu yangu nikae nikiregret.
Na content hata labda ikose kusonga.
Semester Content yenyewe itapata 100 views.
What is that lie that people believe about content creators?
Kwanza hadi mi nilikuwa hapo, ukiingia unasikianga ukifikisha 100K likes ni hivyo. Sijui ukifika video yako kwanza TikTok, by the hadi area FB na Instagram, TikTok. TikTok ilipangi yeye yenyewe, maybe saa mabrandi. So saa ndo ifike place ya eti uitwe na brandi ni ngumu. So saa mi nilikuwa nikang'ang'ana nafika 100K likes. Kila time tunakaa tu nikirefresh, kwani hakuna notification? Natafuta notification ya do hadi leo sijaipata. So TikTok ni ile saa una sana sana ukipata saa magifters ukiingia live. Sana mi saa ni ile naekanga kamera, unaingia welcome, kanaenda, unangoja mwingine tap tap, ashaenda. Sa unapata hadi siku ashaenda.
Hawataki kusikia kenye unasema.
Kai sijui ni kaa tu anakujanga tu akikuona asha. Unaona one join hadi kabla imalize zero.
Watu washadisappear.
Ndio, hii kitu ni kwanza ukiona eti msee live yake imeshika. Ukiona tu msee live yake imeshika eti unaona 400 people watching. Ah, we achana tu na huyo msee.
Wako mbele.
Ah, mi sasa live nilijaribu siku mbili nikaona we acha tu nitakuwa tu naingia za watu na wawatch.
Uliona IGP ama watu hawataki kuangalia. By the way, kama una date, the best way to go about hiyo live, ukitaka wase unajua wanapenda mali kuna wasichana.
Eh, sasa sana
Sana sana maboys. Ingia live na manzi yako na yeye ndio uache aongee sana kukuliko.
Mi saa nilikuwa nataka waingie hapo waone hiyo sura yangu ngumu.
Watu wanapenda nini? Unaweza pata dem ako na 1K followers, but akiingia live unapata hata watu 300 wana watch live yake.
Kwanza saa unajua saa ku create content kwa mademu kwa rahisi. Dem tu yetu akikuja hapo siaka siaka siaka. Eish. Niliona hadi morio wangu ana wifi lakini juu ameona dem asha like na akaenda. Sana muulize saa mbona umelike? Lakini eti akuja apatane eti na content kabla hadi uanze. Juu hadi ukienda hapo kwa analysis unaonanga graph imeshuka hivi. 0.1 second ishafika huku chini. Msee tu akiona ni content ishapita.
Asha push.
Lakini saa madem unapatanga ma likes.
So kwa field ya content, unataka kusema mademu wana dem akiweza ingia content creation, mkiingia the same time na yeye, yeye ata blow up haraka kushinda.
Okay, unajua saa kuna different ya content creator na TikToker. Akiamua kuwa TikToker itajipa haraka, lakini saa content creator unajua utakuwa unaonyesha watu chenye wanataka kuona. Ukiwa saa TikToker ndo unawafanyia siaka siaka.
Okay, difference between content creator na TikToker ni?
Okay, mi naweza sema TikTok inakuanga platform fulani hapo. Naona saa hii ningetaka tu kutrend. Nakuja hapa naangalia, nasema Sickman anakuanga na mafollowers wengi. Nikifanya hivi video nikikutusi, video itaenda. So mi nikipanga tu matusi yangu vizuri niweke hapo kamera, Sickman unakuanga mjinga, Sickman sijui nini, ni hivyo. Lakini sasa content ni ile unataka kuonyesha, unataka kuprove kitu. So ni ile saa tuseme tumekuja hapa taka kuprove venye classes zinakuanga challenging asubuhi. Kabla hata uanze hizo za classes, sasa watakuwa wamescroll. Kwanza saa hii kuna venye, kwanza TikTok, TikTok saa hii hata sijui ni nini. Unapata umepost. Wewe unaenda tu mashughuli zako 3 hours 0 views.
Sijui imetuamulia aje. Mi sijui imetuamulia aje by the way. 3 hours zero views. Unasema maybe ulipost time yenye si yenyewe, unafuta. Unaiweka tena. Una refresh, zero views. Unasema acha ujaribu tu kesho.
So wewe una handle aje hiyo scenario?
Hapo saa unasemanga, okay, situation kaa hiyo ni ile unasema hii nishapiga, acha tu ipite, acha ni focus na maybe nitapiga ingine kali kuliko hii. Saa lakini saa unapata yenye unasema ni kali, ushiona una edit video unacheka, au unasema hii itakuwa kali, unaiweka hapo 10 views. Wasee saa wanakuwa na nini funny na huu boys, wasee hawaoni kitu funny.
Wao hawaoni inawabamba.
By the way, saa ni ile unaona mmepiga takes kaa tatu juu kuna hiyo funny part yenye mkifika hamwezi kuwa serious. So hadi ukianza kuedit unaanza nayo ndio icapture.
Ndio capture attention.
Mkadi wasee wakia
Si unasikianga ufala ama unasikia?
Hey, unakuja eti unaangalia hivi. Acha tu. Siwezi advise msee aanze na siwezi muadvise asianze.
Msee afanye tu kenye ana feel tu iko fiti.
Juu mi nayo si kunini mtu, si kuambia, si kuuliza mtu by the way. Hadi sijai ambia mtu eti nilianza. Msee tu nasikianga ameniuliza, "Eh, ushaanza?" Mwambia eh. Juu hadi mi siwezi explain. Sijai kaa hivi chini nikasema leo nataka kufanya kuanza. Nilijipata tu nishafanya na nikapost. Hivyo tu ndo ilianza.
Na what are some of the challenges una go through as a, kuna shida? Sawa. What are some of the challenges that maybe you are going through as a content creator?
Challenges, kwanza unaona hii. Na hiyo ni simu gani?
Samsung.
Nikikushuta hapa hivi utasikia wasee wanauliza kwani na record na CCTV.
Sasa huwa una shoot content zako na nini gani?
Okay, so before sasa acha tuanze before. Before tulikuwa tunatumia ya nails, Infinix. We tunashoot hadi wewe unaangalia hivi unaona tu moshi. Hadi wewe huelewi kaa huyo ni wewe.
Ilikuwa quality mbaya.
Quality iko low. So saa hata unaweza pata likes ni 10 lakini comments ni chwani. Kila msee tu anauliza kwani mnashoot na simu gani? Hii ni CCTV. Kwani ama mnakumbuka kitu mlifanya jana? Sasa kitu ya kwanza simu. Kwa content creator simu.
Nafaa investie simu.
Kitu ya pili ni mandhari. Unapata sasa, unaona wewe unapatana tu na ma creators wanoma walienda wakabook pahali wakalipa, then wakashoot. Wewe so hauna hiyo pesa. So si hadi kuna skits kaa 50 hivi tumepigia hostel kwa hivi Lukenya. So kwa comments tu, hapa si ni Lukenya, hapa ni kwani huwa hamchange? Shida si hatu change.
Shida ni
Okay, kaa sasa ni skits za keja. Hatuna eti hiyo keja, bado tuko huku ndani. So sasa tutapigia tu hostel, mavitanda tu zinaonekana na unadanganya watu eti mko kwa nyumba.
Kwani hauna mamorio wanakaa nje ya shule?
Mamori unaweza pigia, sijui leo naleta mama, unashangaa. Si uniruhusu tu 10 minutes nimalize. Though sasa mamori wangu wengi tunateseka tu na wao.
But usijali, kutakuwa fiti.
Sina morio cool kid though. Then saa unapata kaa ni ma cool kid hawaishi karibu. Pata msee sijui ako West. Utawahi fika huko lini wewe, hadi fare yenyewe utapata.
Unatafuta tu siku, alafu unaona ukienda huko West una shoot videos nyingi, video hata 30.
West yenyewe wewe wacha.
Sasa unakaa tu ukiachilianga moja moja. Walai.
Then saa unaona kama creators wakubwa wanaenda wanachukua ya BNB. So unapata hadi wewe ukiangalia ja, unajua kwanza gram huwezi piga low quality video na iende. Sometimes TikTok kaa ni kitu ya kutrend itaenda, lakini saa gram
Haiwezi enda.
So wakiona tu quality kwanza iko sawa, gram itakuwa fiti.
Gram itaenda saa ukishutia hostel, lights zenyewe hata hazifanyi. Lights yenyewe mnamulikana hapo na simu, macho inaonekana ikishine. So hadi ukienda kupost, kwanza unaona skits za usiku, unasikianga usijaribu kuangalia huku. Juu utaangalia hivi macho ireflect, mmechoma. Unaona venye ulikuwa unamulika paka usiku, inakuwa hivyo sasa. Saa, hey, content.
Si rahisi.
Then unapata saa kuna wasee tu wako na malights zao, kamera. So wakipiga tu, wewe unaona tu alipiga usiku, lakini inakaa mchana. We jaribu. Ni mbaya, ni mbaya.
So guys, if you are just tuning in on this one, leo ni siku ya mwisho ya kunominate this show, Under the Influence Show. This is the procedure. After umeclick the link for MTA East Africa Awards, itakuletea your full names. Will fill in your names, email address, your email address, phone number, utaweka phone number yako, then country, you will choose your country. Then hapo hivyo utaulizwa, are you nominating for yourself or another person? You choose nominating for someone else. After that, utaambiwa nominees details. In nominees details, utaambiwa full name or organization name. Organization name utaandika Under the Influence Show. Category of nomination, they have several categories there. So after umeclick hapo, utaenda ile category ya mwisho inasema podcast host of the year. After hapo, nominees email ya itakuwa on the comment section. Then nominees phone number also will be on the comment section. Then country, of course, ni Kenya. After that, you will be asked, why are you nominating these candidates? Utapeana reason yako hapo. Key achievement or impact for the show, you will write down there. Then social media or website links pia uta copy, then you paste on that space. Then you upload a screenshot of one of the shows, then uta upload, uta add hapo hivyo kwa file, then you declare. After that, utakuwa umetusaidia kunominate the show. Of course, it is MTA East Africa Awards. And we are going on with Dan Creative. He's a content creator. He's telling us some of the challenges he's been going through in the field of content. And he's still consistent despite the challenges. So, Dan, if we may ask, how do you deal with all these challenges zenye you've just mentioned?
Kidogo kabla nisahau, umewaambia reason mbona wana nominate. Mnaweza sema juu ni mgonjwa, anajiita sick man. By the way, hiyo jina ulitoa wapi?
Hiyo jina nilikuwa nimekaa tu nikifikiria jina ya usanii. Then there was a friend of mine. Ushaifikiria jina hadi majina zimekataa. Unajiita hii unaona, ai, hii bado. Hii ingine bado. Then there was a friend of mine, he used to do content. Then venye alikuwa anafanya content alikuwa anajiita Sigma. So akachange akaanza kuwa msanii. Siku hizi anaimba, anaitwa 4G Flex. So akaniambia, "What do you think of this name?" Nikamwambia, "By the way, hiyo jina pia inakaa funny. Sasa pia mtu akisikia atacheka tu, atashangaa kwa nini unajiita hivyo kwa nini." That's how I ended up calling myself that name.
So ulimdiss ndo uchukue jina yake?
Sikumdiss, yeye aliacha content akaanza usanii.
Lakini saa pia usanii wakiingia kwa madiss, hiyo jina ingekuwa inatumika vibaya. Hiyo sick man.
Inatumika aje vibaya? Siko tu fiti.
Sasa unaona saa kwa wasanii kama si unakumbuka hii diss ya Toxic akiitwa Denzel. So hapo saa kwa hiyo jina sick man wanaweza itumia vibaya. Tuendelee, Tuendelee.
Nimekusikia. So nilikuwa nimeuliza, how do you deal with all these challenges zenye you've just mentioned?
Manze, prayers tu, maombi.
We ni pastor, mtu wa kanisa kanisa?
Mi si pastor.
Wewe ni mshirika?
Tuseme tu mi ni mtu napenda prayers. Eh, hivyo tu. Vingine tu ni, unajua hakuna kitu utachukua tu bure.
Pia ukipata months lazima ukuwe umeing'ang'ania. Yeah, so alafu ni ile tu unakaa tu unafikiria, "I can do this." Alafu unajua, by the way, kuna marafiki zangu sana huwa na appreciate time niko chini tu atanipigia ni kuna content yako hapo imenibamba, unaendelea fiti sana. Naona okay, nilikuwa ni give up, but sasa so naona tu Hadi si siku moja.
Ushai feel ku give up? Aha. Alafu nini ikahappen ama nini ilikuwa inafanya unasikia ni kama
Kitu ya kwanza tunakwambia ni hiyo mambo challenges za kushoot. Hizo kwanza zinaweza kuua kabisa. Then unaweza ona tu mtu amefanya kitu useme, "Ah, si hadi mimi nikifanya hii nitaenda." Moja ni hiyo shoot na ingine ni views. Views nao inaweza fanya uache kushoot tu uangalie, naweza enda tu nianze kuuza smocha na nikuwe na earn kuliko hizi vitu nafanya hivyo sasa. So mi nakaanga tu naangalia na analyze, naona imetoka mbali, so kuanza ku give up, then hadi naangalia sijamaliza hata 5 months, so niki give up na hadi sijaipea one year itakuwa weird. Hivyo tu.
Your advice for someone maybe who will watch this and I feel like nye mi content manze mi naiacha ijipi jo, unaweza ambia nini?
Acha.
Ati aache? Lakini kuwa serious, unaweza ambia advice gani?
Ajipiganie tu. We, unajua sometimes inakuanga ngumu, mnaendanga hivi shoot mko more than 20 people, so nyi maombi yenu kila msee ni Mungu saidie iende, saidie iende. So naangalia wa saa ni ya nani hapa itaenda, ya nani isiende. So we focus tu na wewe, usiangalie wengine. Ajifocus tu yeye mwenyewe.
Ajibuild kwanza.
Then focus kujibuild wewe mwenyewe. Unajua saa wasee wengi hukimbilia zile stuff za si nikienda ni shoot na tuseme Mluo tumetumia tu juu ni celeb, video yangu itaenda, lakini saa Mluo utampata daily. Mluo pia ako na zake za kufanya, so utapiga hiyo moja iende 100K views upin hizo zingine urudi kwa 100 views. So better tu ujibuild ikuwe wewe unajua brand ni yako mwenyewe. Ama saa kaa unaona sisi tuna wako wasee watatu, so tunajibuild tukiwa hivyo watatu. So tukiwa hivyo watatu, so unaweza focus kwanza ujibuild. Juu by the way ukiwahi sikia msee anasema msanii fulani anakuanga mbaya, jua huyo jamaa hataki kujibuild. Juu ni ile unataka kila time una reach out, naweza kuja tu shoot, hiyo msee ako na vitu zingine za kufanya, na mkishoot hiyo moja iende, atakuwa anasema tungeshoot ingine itaenda. So yeye hataki kufeel hizi challenges. By the way, hakuna msanii hajaipitia challenges.
Eh, ni kweli.
So shida ya watu wengi ni hawataki kuzipitia. Mtu tu anataka tu soft life. No, kwa content, kama unataka kuwa creator sana sana, hakuna soft life.
Lazima ugo hard.
Lazima ugo hard. Saa zingine hadi utalala huko saa 8 ukifikiria bado unajaribu kufikiria content, unaona na bado utafikiria hadi saa 8 na ukuje upate 200 views.
Ushai post ukadelete, ukapost ukadelete na unaona iendi?
Yeah. Si ni juzi tu.
Juzi tu. Kwani nini ili happen?
Si ni hiyo time leo sikuwa peke yangu. Unajua uzuri ukiwa yuko peke yako, wewe unabambika tu. Naingia napata msendo huu msee hadi amemake video akilia, video haziendi mwingine, kumbe si uko peke yangu. So hiyo na feel too happy, though si happy juu videos haziendi.
Ona
Lakini si ulikuwa unaona kaa ile mkiwa high school, mkiingia kwa ngori, bora mko mbogi, uogopi. Shida saa ni ukitoka hapo hivyo kwa gate au uende kwenu. So tukiwa nikiangalia msee mwingine haiendi, inanibamba, lakini pia nakuja naangalia sija grow.
Na feel tuko wengi, si mi peke yangu.
Tuko wengi, lakini mi nilikuwa nataka yangu iende. So hii mambo ni ngumu.
Okay. The biggest thing that campus creators get wrong wakijaribu kublow up nadhani inaweza kuwa ni
Kunayo kweli though, okay, siwezi sema ni mbaya, lakini ka content itajipa. Najua saa kuna wenye wanasemanga, "Acha kwanza niache masomo nijaribu content." Lakini sasa ukiwa ujui ukibalance baadhi, hata mi time yenye naamua kufocus na content peke yake haiendangi, so time tu una balance masomo na content, hiyo ndo time unapatanga masomo inainuka, inainua content. Juu sasa the more umesoma, the more mind yako inaendelea kukua, so the more utakuwa creative. Lakini ikikuja ikijipa, wasee wengi huprefer kwanza wa stop kidogo ndio kwanza ufocus, si bado tu unatafuta do, unaenda then unarudi. Ukijisikia saa uko sawa unaweza rudi. Juu saa sometimes pia unasema ni vizuri kupumzisha mzazi, so ukiona inaweza jipa uende upige na urudi time yenye utakuwa unajitegemea pia ni fit.
Na kwa mtu mwenye anataka kubalance both education na content, like juu mi naonanga sana sana ukiingia kwa content inatakanga more time sana sana ukiwa kwa hiyo process ya kublow up, hiyo inaweza balance hiyo aje ama itabidi uachane na moja?
Aa, si mi sijaachana na any. Though ukianza inakuanga ngumu kufocus zote. Juu sasa unapata uko class lakini unafikiria tutashoot saa ngapi, lakini saa ikikuja ikifika pahali, si campus class si ka high school, unaweza pata hadi uko na moja, so kuenda hiyo moja haita affect content zako. Then saa time uko free, najua saa shida ya watu wengine ni anakuita shoot, mkifika saa ndo anaanza kufikiria.
Hawakuwa na content.
Ungekuwa tu na pahali hata kama ni jioni from 7 to 8 una take your time unaandika content zako, ni hivyo unajuanga tu we kesho ni unafika site unapiga na unarudi class. Hivyo wasee wamebalance vitu mingi huku nje, ni venye saa wasee juu ni ma content creators wamekuja tu hapo juu ya content, so unamwangalia by this hadi ilifika pahali nikaanza kuonekana, oh, siendangi class juu sasa wanaona na post daily, ni venye hawajui per day nikipiga tano sizo ni wiki moja, so per day nikipiga mara mbili hizo ni wiki mbili. Yeah, so una balance tu hivyo tu, yeah.
The last question, have you ever had a video, one of your videos reported?
Mimi kwangu zi.
Haijai ripotiwa?
Sijaiona. Maybe walireport na siku ndo sijaipiga video yenye ishaileta shida. Sana sana zenye ziripotiwa ni umediss msee, sana sana hizo, ama zenye unapata kuna kitu mbaya umefanya ya, lakini saa ukipiga tu vitu zako tu bila kumind msee mwingine, sidhani ni ngumu yani, ni ngumu, ni ngumu.
As we wind up, your last message to the other creators.
Mjitume manze, kujituma tu ndio key ya, na mweke Mungu mbele, ubalance masomo, Mungu na content. Focus na wasichana kwanza. Lakini pia eti wanasemanga watajileta. Time ulikuwa una struggle, si wangekuja tu hiyo, si mngeanza hiyo time?
Juu hauna kitu sasa haijileta.
Hapana, siacha tu nikaa hivyo basi. Lakini nikiwa sijasahau manze, na shout out kwa Nelsi na Ebube juu wamenishikilia sana. Nikikataa kuwataja nitakuwa nakosea. Ya, wamenishikilia sana kwa hii Journey ya hii industry manze.
Industry.
Ukiwa peke yako by the way haikui rahisi, lakini saa mkiwako wasee wengi unapata ni ile ukiwa down, then tukipiga tukirepost tatu, mi followers wangu wataona yako, wa huyo wataona hiyo, mkiwa watatu. So kaa unaweza saka wasee mnaweza kuliko saa ukiwa peke yako, yeah.
Handles zako pale hivyo social media.
Hmm?
Your handles. Anyone who wants to follow you ama wants.
Oh, Dan Creatives, Dan_creatives kila pahali. Lakini usiangalie content zangu niulize hiyo ni uko creative kweli? Hiyo ni jina tu. Hiyo ni jina tu nilisaka. Thanks for the invite, manze.
Thanks for coming.
Okay. Nimekuwa fiti.
So guys, thanks for catching up with this one. We just had Dan Creative. He's a content creator. Remember, every Sunday we bring to you real stories, real vibe and real influence. We were to host Ezra, sijui amefika wapi. After this one, I'm coming back with Ezra. See you in a short while.